Kama wao watoto wetu wamekulea vizuri, na uhakika na sisi tutakulea vizuri mpaka safari yako itakapokuwa imetamatika katika mkoa wetu wa Shinyanga. Nataka nizungumze machache sana kwa sababu mgeni wetu ana mambo mengi ya kuzungumza. Ndugu zangu wana Maganzo, wana Kishapu, wana tarafa ya Mondo, wana Kishapu wote, nataka niwaambie kwamba mgeni wetu huyu aliyefika ni mmoja kati ya viongozi ambao wanaisemea sana wilaya ya Kishapu katika kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya maendeleo. Tumpigie makofi Mheshimiwa Makalla. CPA Makalla kama alivyosema, safari ya mimi na yeye haijaanzia hapa, na ndio maana ananijua kwamba mimi nimekuwa mwenyekiti wa kijiji, nimekuwa diwani, nimekuwa mwenyekiti wa halmashauri, lakini tumekuwa naye akiwa naibu katibu mkuu wa jumuiya yetu ya vijana. Wakati ule mimi nilikuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana katika mkoa huu wa Shinyanga. Tumetoka mbali au tumetoka karibu? Nataka niwaambieni ananifahamu vizuri. Na ndio maana nataka niseme imani ya Chama cha Mapinduzi kwangu haiji hivi hivi, inakuja kutokana na historia yangu, kwa sababu nene doreli hamoni ngwe idi chene wadogo bana. Sasa nataka nizungumze machache. Chama chetu cha Mapinduzi kimetutendea haki sana kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan na awamu ya 6. Nataka niongee mafanikio machache sana ndugu zangu. Kwanza ninaomba nianzie katika sekta ya elimu. Tunafahamu hapa Maganzo mambo makubwa ambayo hajawahi kutokea yamefanyika hapa. Kwanza tumejengewa sekondari 3 mpya ambazo kila sekondari iligharimu zaidi ya milioni 600. Sekondari ya kwanza tumejengewa sekondari Shagihilu, tumetengenezewa kata ya Bupigi kwa wenzetu pale, lakini tumetengenezewa kata nyingine Mwaweja sekondari. Sekondari hizi zimekamilika. Sekondari moja ya Shagihilu iko kwenye 90%, lakini mbili zimeshakamilika na zimeanza kufanya kazi. Tumpigie makofi Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini Mama Samia Suluhu Hassan katika sekondari ambazo tulikuwa tayari tumezijenga tena kupitia nguvu zenu nyinyi wananchi, mapato ya ndani ya halmashauri na serikali kuu ambazo zinafanya kazi tayari, sekondari hizi Mama Samia Suluhu Hassan ametoa, nataka niwaambieni, fedha za kutosha katika kila sekondari ina maabara. Kwa hiyo watoto wetu katika masomo ya sayansi wanafanya vizuri katika elimu ya sekondari. Tumejengewa zaidi ya madarasa 210 katika kipindi cha miaka 4. Tupigie makofi Mama Samia Suluhu Hassan katika elimu ya msingi. Lakini tumewekewa madawati pale ambapo tulikuwa na upungufu, tumewekewa madawati ya kutosha. Na nataka niwaambie katika maeneo ambayo ametoa fedha Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tumepata zaidi ya bilioni 3 katika sekta ya elimu. Nataka niwaambieni madawati yalikuwa yanatolewa sambamba na majengo. Tumpigie makofi Mama Samia Suluhu Hassan. Mmeshuhudia michango katika kipindi hiki cha miaka 4 au haijakuwepo? Haijakuwepo. Madarasa yalianza kujengwa mwanzo yakakamilishwa mpaka hatua ya mwisho, lakini na madawati tukawekewa. Nataka niwaambieni hapa Maganzo tumejenga shule ya msingi ambayo ni zaidi ya milioni 600, imeshakamilika, iko hapa. Ipo haipo? Nataka niwaambieni hapa Maganzo tumejenga kituo kingine cha watoto wale wenye uhitaji maalum zaidi ya milioni 220, kipo hakipo? Lakini tumesambaza maji hapa katika wilaya yetu, yapo hayapo? Na hapa Maganzo si yapo? Na mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nikwambie katika swala la maji, Mama Samia Suluhu Hassan amezamiria kabisa kabisa kuhakikisha kwamba anawatua ndoo akina mama. Tumepeleka maji katika kata 21 mwaka 2021. Tulikuwa na kata 3 tu zilikosa kuwa na uhakika wa maji. Lakini hivi ninavyoongea, mheshimiwa mgeni rasmi, tuna kata 21 ambazo sasa zinapata maji safi na salama. Tumpigie makofi Mama Samia Suluhu Hassan. Moja, tuna kata 8 ambazo bado zina changamoto ya maji. Lakini maji haya si maji ya hivi hivi, ni maji ya Ziwa Victoria ambayo ni maji ya gharama ambayo tumepeleka katika kata 11. Na kata zile zingine zilizobaki tumechimba visima. Kwa kweli Mama Samia ametujali sana na lazima tumpigie makofi wana Maganzo. Nataka niwaambieni hatua ya usambazaji wa maji tunaenda nayo. Hivi sasa hivi tumeshatengewa bilioni 16.5 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakamilisha usambazaji wa maji katika kata ya Mondo, Kata ya Busangwa, kata ya Mwasubi, kata ya Bunambiu, kata ya Seke Bugolo. Na fedha hizo zimetengwa katika bajeti hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasambaza maji katika kata hii tena ya Ziwa Victoria. Mani kama Mama Samia Suluhu Hassan. Nataka niwaambieni, jipangeni, kwa sababu niko bungeni kuhakikisha kwamba ninaisimamia na kuitekeleza sawasawa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Katika maeneo ya mabarabara, Mheshimiwa Amos Makalla, nataka nikwambie mbele ya halaiki ya wananchi, sisi Kishapu hapa tulikuwa na kilomita 675 tu mwaka 2021. Mpaka sasa tunavyoongea sasa hivi mtandao wa barabara katika wilaya yetu tuna kilomita 1100. Yaani tumekwenda karibu mara mbili. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Tumeunganisha kata zote na sasa hivi tumeanza kuhangaika kuunganisha vijiji kwa vijiji. Ni hatua kubwa na fedha nyingi tumepata. Bajeti yetu ilikuwa milioni 900 tu. Sasa tumekuwa tukipokea kwa mwaka bilioni 2 na milioni 500. Ni hatua kubwa sana iliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi Mama Samia Suluhu Hassan. Vijiji 48 peke yake vilivyokuwa na umeme. Sasa hivi tuna vijiji 117 vyote katika wilaya hii vimewaka umeme. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Jamani, mtandao wakati naingia mimi mawasiliano, kata 4 tu zilizokuwa zina mawasiliano ya simu. Lakini hivi ninavyozungumza sasa hivi kata zote, hakuna kata ambayo haina mnara. Nimepeleka minara kote kule. Mama Samia Suluhu Hassan tulipomwambia watu wa Kishapu wanahangaika na hili jambo, akasema hapana. Kama mtakumbuka, alizindua pale Jakaya Convention swala zima la usambazaji wa minara nchi nzima. Sisi Kishapu alitupa minara 11, haijapata kutokea. Tumpigie makofi Mama Samia Suluhu Hassan. Nataka niwaambieni, serikali hii imejipanga wananchi na Watanzania kuwakomboa. Msikilizeni na mwaminini Mama Samia Suluhu Hassan. CPA Makalla walipita hapa wa marafiki zetu wa chama cha Chadema, chama ambacho kimejaa migogoro, chama ambacho kimeanza kusambaa. Wamepiga porojo na maneno ya ajabu ajabu. Lakini nataka nikwambie Watanzania na hasa waishio Kishapu hawajasikiliza lolote. Wao wana imani na Chama cha Mapinduzi. Kama ulivyosema, Chama cha Mapinduzi ni ngome katika wilaya hii ya Kishapu. Nikuhakikishie, wamepita hapa, wamepiga makelele, lakini haipo athari hata 1%. Nikuhakikishie wananchi hawa wanatarajia kwenda kushiriki katika uchaguzi, lakini matokeo yatakayotokea tutapiga kura kwa 100% kumpa Dr. Samia Suluhu Hassan na wabunge wake na madiwani wake. La mwisho nataka nikuhakikishie, kwa sababu uko hapa kiongozi wangu, tunaye mkuu wa wilaya yetu ndugu yetu Matindi. Ndugu yetu huyu ametoka mkoa wa Singida. Nataka nikuhakikishie kwamba mmetuletea mkuu wa wilaya sahihi. Nataka nikwambie hafanyi, ni lazima nikueleze kweli, tunaye mkurugenzi wa halmashauri. Mafanikio haya mnayoyaona wananchi katika kata zote, nataka niwaambieni ni kwa sababu ya mkurugenzi mzuri. Emmanuel Johnson ni mmoja kati ya wakurugenzi ambao wameibadilisha Kishapu. Tumetoka kwenye ukusanyaji wa mapato bilioni 1.5, sasa tuna bilioni 3.4. Lakini tunaliona baraza la madiwani linawajibika sawasawa, limesimama sawasawa kwa ajili ya kuhakikisha linaleta maendeleo. Huyu ni mkurugenzi wa mfano, na bahati nzuri sasa tunakwenda mwaka wa 5 tuko naye. Msiniondolee, mkimuondoa kama mnampa promotion na kubaliana, lakini kama ni kuhama wilaya kwenda mahali pengine, huyu ni kiongozi anayetufaa. Nataka niwahakikishieni viongozi wa chama, Mheshimiwa CPA Makalla wako vizuri. Tunaongoza na mzee wetu Mzee Ntelezu, anakwenda vizuri, chama anakiongoza vizuri, tunakwenda vizuri. Jemedari mkuu wetu wa mkoa wa Shinyanga ni mmoja kati ya wakuu wa mkoa ambao ametubadilisha sana katika kipindi kifupi. Hana